Hey bana, ni Global TV Online, jina langu ni Romy Jons nikuletea habari za entertainment kutokea mjengoni Global TV. Ila mimi napenda kukusihi usisahau kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine zote, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kama Global Publishers. Bana, siku ya leo bwana ilikuwa ina trend video ambayo imetoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz akionyesha kama container hivi linashushwa ndani ya uwanja wake. Watu wakawa wanajiuliza maswali ni mengi, Diamond anashusha nini? Diamond ana mzigo gani mpya? Wengine labda wakasema bwana Diamond, kwa sababu watu wake wa karibu walisema kwamba anaweza akaachia gari hivi karibuni jipya ambalo amenunua linaweza kufika Tanzania muda wowote, lakini wengine wakawa wanasema labda huyu ni mpenzi wake ambaye wanamuonyesha kila siku kama ni mtu wake mpenzi wake wa sasa, labda bwana ndo kafungishiwa mizigo yake kutoka huko nchini kwao na kuleta Tanzania na imeweza kushuka. Basi hizo zote zilikuwa ni drama ambazo zinaendelea, lakini uongozi na watu wa karibu leo Diamond wameweza kupost video pia ikionyeshwa gari aina mpya ya Escalade new model inashuka kutoka kwenye container ikiwa na magamba yake na 0 kilomita. Majigambo na majivuno ya wale watu wa karibu yamekuwa ni mengi sana, wakisema bwana, tuliwaambia Diamond anaweza kununua gari la Escalade lakini mnabisha. Kumbuke kwamba gari ya kwanza aina ya Escalade ambayo ilitrend sana kwa jina iliyokuwa imeandikwa majina ya Diamond kwenye city, watu walikuwa wanasema ile gari bwana ni ya mtoto wa Bakhresa ambaye ni Omar Bakhresa. Wakawa wanasema bwana hii gari Diamond hawezi kununua Escalade. Wengine wanasema bwana hii gari Diamond amenunua, lakini tumeona Diamond leo kaongeza gari nyingine ya aina ya Escalade ambayo imeshuka. Lakini comment pia za wananchi zimekuwa za tofauti. Wengine wanakuambia bwana hiyo gari bwana atakuwa mtu kanunua imeshushwa kwa Diamond. Lakini mimi na wewe hatuwezi kufahamu zaidi ya yeye Diamond mwenyewe ndio kuweza kutufanya sisi tuweze kujua hiyo story nzima inahusiana na nini. Lakini usahau kufuatilia kwenye kurasa zetu ili kuweza kupata update nyingine nyingi ambazo zitakujia tutakazozipata ili tuweze kukujulisha wewe ndugu yetu uweze kufurahi. Lakini kwa sasa tuishie hapa kwamba Diamond ameshusha gari ya aina ya Escalade ambayo imeingia uwanjani kwake leo rasmi, na tusubiri labda comment nyingine, labda kweli ni sio la kwake, labda ni la msanii wake, mimi na wewe hatujui, lakini Diamond anaweza akatujuza hivi vitu. Endelea kukaa kwenye page zetu, karibu na page zetu za Instagram pamoja na YouTube channel kama Global Publishers na Global TV Online ili uweze kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine. Jina langu ni Romy Jons.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.